Jana kilo moja ya korosho tulikuwa tunauza mpaka shilingi 4,000, si ndio? Huku tumefika mahali sasa korosho inauzwa eti wanasema bei elekezi 1,500, mara 2,000, mara tukasema hapana. Ndio maana rais wetu mpendwa akasema wakulima wangu wa korosho. Na mimi watu walishangaa wakaanza kumwambia, mbona rais amesema korosho, mbona mahindi hajasema? Mbona kahawa hajasema? Mbona tumbaku hasemi? Kasema tu korosho. Ina maana yeye anawapendelea wakulima wa korosho. Lakini rais wetu anasema mimi aliponiteua aliniambia mazao yote nishughulikie, ila akasema anza na korosho, na akaniagiza nenda kahakikishe kila mkulima analipwa 3,300. Hebu tumpigie makofi. 3,000 na mia ngapi jamani? Kila mkulima. Tatizo ni nini? Ameniagiza mtekelezaji wake kila mkulima. Sasa mimi nakuja huku namwambia DC, nataka mkulima nimlipe. Ananiambia korosho hizi hapa kwenye gari. Anasema kwenye gari mimi. Sasa kwenye gari mimi sijui, mimi nataka mkulima aliyezileta. Yuko wapi? Ah, wameleta watu wengi. Sio kuleta watu wengi, mimi nimeagizwa nimtafute mkulima. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kulipa kwa sababu walioleta korosho pale wapo wakulima na wapo akina Kangomba. Mimi sikuagizwa kumlipa Kangomba, niliagizwa kumlipa mkulima. Na sifa moja ya mkulima lazima awe na nini? Awe na nini? Sasa wewe una korosho umevuna, shamba huna, umevuna wapi? Tukienda Burera kule umejiandikisha kama mfanyabiashara, na wafanyabiashara tumewawekea wapi watakuja kununua? Wewe umenunua wapi? Jamani, mnanielewa? Sisi tunataka kulipa nani? Wakulima. Ambaye sio mkulima, sio wakati wake, hatulipi. Ndio maana tunaendelea na zoezi la